Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bwana Harmonize, e bana, haya mambo bana, haya bana, sina la kusema, ila tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata full information kuhusiana na Harmonize pamoja na Tanasha Donna. Mimi mwenyewe nimeshangaa, lakini sasa tutafanyaje bana? Anyway, sawa, hii story lazima uweze kuipata mwanzo mpaka mwisho, lakini tafadhali tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So ukiadi friend utakuwa umetisha sana, lakini kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, wala usisite kuweza kututumia, tutakujibu kwa haraka zaidi. Lakini zaidi zaidi, tafadhali sana, kama ambavyo nimekuambia hapo awali kwamba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Bana Harmonize, kama ambavyo tunajua kwamba alikuwa Nigeria kwa ajili ya issue ya kuweza kumalizia masuala yake ya album. Lakini siku ambayo Harmonize yupo Nigeria pale katika location pale juu katika nazungumzia Instagram account yake, aliweza kuposti picha, lakini location ikawa anasoma in Lagos. Then kwa upande wa Tanasha Donna, ukiangalia na tuliangalia pia kuna picha yake moja ambayo aliweza kuposti, lakini location ikasoma Lagos, Nigeria. Anyway, sasa na story ambayo nimekuletea hapa kwamba Harmonize mara tu baada ya kuweza kutoka Nigeria aliweza kuingia Tanzania, lakini haikuchukua muda mrefu akaenda Zanzibar, na mara baada ya kwenda Zanzibar aliweza kutangaza pia ujio wa nyimbo ama collaboration yake pamoja na wasanii ambao aliweza kuwataja kwa majina kama vile AT, Sultan King, Belly White na Belly Black pamoja na mwanadada anaitwa majina hayo kidogo, mwanadada huyo anaitwa Baby J of course. Sasa mara tu baada ya kuweza kumaliza kazi pale Nigeria, leo hii mapema kabisa toka nitoke, Diamond anaingia, Harmonize anatoka. It means kwamba Diamond akaingia Zanzibar na Harmonize naye akatoka Zanzibar na kuelekea Kenya. Bana, mambo yamezidi kuwa mambo kinoma noma. Najua una hamu ya kujua kitu gani ambacho kimeweza kujitokeza huko Kenya. Sasa hapo hapo ulipo tunaendelea kupeana hiki ambacho nimekuletea. Bana, mara tu baada ya Harmonize kuweza kutimba Kenya, kwanza naambiwa mapokezi pia yalikuwa ni mapokezi makubwa, lakini pia ni mapokezi ambayo yameweza kumfanya Harmonize aweze kujisikia kama bado yuko nyumbani kutokana na the way ambavyo baadhi ya mashabiki wameweza kujitokeza na kuweza kumpokea vyema kabisa. Harmonize ana nyota sana ya kuweza kukubalika na watu, lakini pia zaidi ni wasichana warembo, watoto wazuri. Kwa hiyo wengi wameweza kujitokeza na baadhi ya watu wengi walitamani hata kuweza kupiga naye picha, lakini kuna baadhi ya wengine ambao walitamani kufanya mambo fulani ambayo sasa kitu ambacho kilimpeleka pale Kenya Harmonize, ama kitu ambacho kimempeleka Harmonize Kenya, wengi tulikuwa hatujui kwamba ni jambo gani ambalo limeweza kumpeleka Harmonize nchini Kenya, kwamba je, kuna utaratibu wa kumalizia albamu yake au kuna wasanii ambao anaenda kufanya nao collaboration. Yote yote tulikuwa hatuelewi kabisa, kwa sababu ndo kwanza safari ilikuwa ikianza. Sasa kama ambavyo tunajua kwamba Diamond Platinumz pale Kenya ana mwanamke ambaye akaweza kuzaa naye na si mwingine ni Tanasha Donna. As we know, Tanasha Donna ni mwanamke ambaye anafanya mziki, lakini pia ni mwanamke ambaye anajituma as mama na anafanya makubwa katika industry ya muziki huko nchini Kenya. Japo kidogo Tanzania tumeweza kumfahamu kutokana na ile collaboration yake yeye pamoja na Diamond kwa ukubwa zaidi tukamfahamu hapo, lakini mwanamke ambaye ameweza kupambana toka kitambo katika industry ya muziki. Sasa kitu ambacho kimeweza kutushangaza leo hii ni mapokezi ya Harmonize. Sasa mara baada ya kuweza kutua nchini Kenya na watu tukaanza kudodosa dodosa na ile caption, location caption ile ambayo ilikuwa kwa upande wa Harmonize na Tanasha Donna kipindi Harmonize yupo Nigeria, lakini pia Tanasha Donna naye yuko nchini Nigeria. Watu wakasema hapa kunani, mbona kama kuna secret ambayo ipo chini chini eh? Sasa leo mara tu baada ya Harmonize kuweza kutua nchini Kenya, watu wakajaji kwamba kuna nini hapa kati kwa Harmonize pamoja na Tanasha Donna lakini yote ya yote ni kwamba Tanasha Donna ni Mkenya ambaye anawasilia kabisa wa Kenya, lakini pia ni mtu ambaye anafanya mziki na ni mtu ambaye anatafuta connection mbalimbali. Kwa hiyo tusishangae sana Tanasha Donna kuweza kumpokea Harmonize. Nikizungumzia kumpokea it means kwamba ikitokea kwamba Harmonize anataka kufanya collaboration na Tanasha Donna, tusishangae kwa Tanasha Donna kuweza kukubali kuweza kufanya collaboration, kwa sababu Tanasha Donna yupo kwa ajili ya kuweza kuupeleka mziki wake kimataifa zaidi, lakini pia kupeleka mziki wake katika sehemu ambao bado hajafika. Hata kama ikitokea Tanasha Donna kuweza kumwomba collaboration Harmonize, binafsi yangu pia mimi nashauri kwamba Harmonize akubali tu, kwa sababu hakuna baya katika kazi, kikubwa ni kazi, mambo yaende poa. Kwa hiyo mapokezi ya Harmonize pale nchini Kenya yamekwenda vizuri kabisa na tutarajie mengi bana. Tusijaji tu katika masuala ya mahusiano, sio kwamba labda Diamond Platinumz ana uhusiano na Tanasha Donna basi hawa watu wawili hawapaswi kuwa pamoja na vitu kama hivyo hapo. Hapana, hii ni kazi, mziki ni kazi, na ndio maana tunaona leo hii wasanii wanasafiri huku na kule kwa ajili ya kuweza kupeleka kazi zao kuweza kusikika katika sehemu au nyanja mbalimbali. Kwa hiyo tusishangae tukiona collaboration ya Tanasha Donna pamoja na Harmonize, au tusishangae tukiona ukaribu wa Harmonize na Tanasha Donna. Yote ya yote Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga bwana. Kwa hata kama likitokea jambo sio mbaya kutokana mwanamke na mwanaume, then kuna hisia katikati, nini sasa cha kujiuliza bana? Tusijaji sana hivyo. Mimi nimekutana niseme na mawazo mengi sana ya watu kwamba Harmonize na kwaje na nini na nini, nikasema sio mbaya kama nikiweza kushare na wewe mfuatiliaji King Po TV, uweze kuniambia na wewe kwa upande wako unaonaje, kwani kuna ubaya gani Harmonize kuweza kukutana na Tanasha Donna? Hebu niambie hapo chini bana, hebu tumalize utata. Eti kukutana na Tanasha Donna kwa upande wa Harmonize kuna ubaya gani? Au Tanasha Donna kukutana na Harmonize ama Harmonize kukutana na Tanasha Donna kuna ubaya gani? Hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, basi niambie tu, wewe usiogope, na hata kama nini na nini usihofu chochote kile, dondosha comment zako hapo. Hata kama akifanya collaboration kuna ubaya gani? Bana, Harmonize ameweza kufanya vingi vizuri na Tanasha naye ameweza kufanya vingi vizuri. Kwa hiyo ni wasanii na tuweze kujua hivyo. Basi lolote lile wewe angusha hapo chini, tutasoma maoni yako na mambo yatakaa swafi kabisa. Nikushukuru ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Mungu akubariki sana, lakini kikubwa tafadhali tu usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po Sokedi Friend. Utakuwa umetisha kina manoma, lakini kama ukiweza kutufollow, tuma ujumbe wote maandishi, tutakujibu kwa haraka zaidi. Neno moja ambalo sisi tuacha kusema siku zote na kupenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo wangu, kwa sababu wewe ni moja kati ya mashabiki bora kabisa wa King Po TV. Nafunika kombe mwana haramu apite. Kama kuna kuwa na mengi ambayo tunakoseana, tusameane, maana mimi pia napata makomenti kibao ambayo yanakuwa sio mazuri, lakini nawasamehe na nazidi kuwapenda tu, sina la ziada. Mungu awabariki sana. Hivyo na hii ni King Po TV, the best quality.